Majina anaitwa Dr. Musa Ngajilo, ni daktari wa mifugo, napatikana Morogoro, eneo la Sabasaba. Siku ya leo nitakwenda kuelezea ufugaji wa nguruwe. Ufugaji wa nguruwe una faida nyingi. Faida ya kwanza, unatoa ajira nyingi kwa vijana wengi, lakini faida ya pili, tunapata kitoweo. Kumekuwa na changamoto sana ya kitoweo kwa maana ya protini, lakini nguruwe ni moja ya mifugo ambayo inatusaidia kupata protini. Faida ya tatu ya nguruwe, tunapata mbolea kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama vile kulimia mazao mbalimbali ya matunda, mboga mboga na mengineo. Lakini pia nguruwe wanatupa faida zaidi kwa sababu ukiangalia kwenye kipato cha taifa wanasaidia sana kwenye kukuza kiwango kipato cha taifa. Kwa hiyo sasa ukiangalia faida hizi, tunajikita sasa katika ufugaji wa nguruwe wa kisasa. Mambo gani ya kuzingatia kwa mfugaji wa nguruwe ambaye anafuga kisasa? Kitu cha kwanza, utakuwa uzingatie mabanda ambayo yanaweza kumwezesha nguruwe wako kukaa na kustawi vizuri pasipokuwa na changamoto yoyote. Mabanda hayo ni makubwa yenye kuingiza hewa, lakini pia yana mfumo wa kuondoa maji taka, lakini hakikisha banda lako linakuwa lina mfumo wa maji. Unaweza ukatumia mashimo ya kuwekea maji kwa maana ya drinkers na feeders, au kwenye upande wa maji pia unaweza ukatumia drip ambazo unazifunga kwenye banda lako ambazo zinaweza kuwarahisisha nguruwe wako kunywa maji. Lakini pia mambo mengine ya kuzingatia ni usafi. Unatakiwa kufanya usafi kila siku unavyoamka, kusafisha banda lako, kuhakikisha uchafu wako umeondoa. Lakini kitu kingine cha kuzingatia sana kwenye ufugaji wa nguruwe wa kisasa ni chakula. Unawalisha chakula gani na wanakula muda gani? Kwa hiyo tutakwenda kuelezea kwa undani zaidi, lakini nianze kwanza na mbegu za nguruwe. Nguruwe wako nguruwe aina tofauti tofauti. Tumezoea zamani kufuga nguruwe wa kienyeji, lakini kulingana na ukuaji wa teknolojia tuna mbegu mbalimbali za kisasa. Moja mbegu za kisasa tunaita, kuna Raj White, kuna Landrace, lakini pia kuna Duroc na Pietrain. Hii ni mifano tu ya mbegu za kisasa ambazo ni common zinafugwa Tanzania na maeneo mbalimbali. Na kila aina ya nguruwe hizi tunazofuga za kisasa zina faida yake, lakini faida kubwa sana ni ukuaji wa haraka ambao unatupa kiwango kikubwa cha kilos za nyama. Lakini faida ya pili ni idadi ya watoto wanaozaliwa. Lakini faida ya tatu ni muda mfupi wa kuwafuga wa nguruwe. Mfano, nguruwe anaweza akawa na miezi 6 au miezi 7 akafikisha mpaka kilo 100 wa kisasa, tofauti na nguruwe wa zamani. Lakini nguruwe wa kisasa anaweza akawa na mwaka mmoja, au nguruwe mkubwa anaweza akafikisha mpaka kilo 200 au kilo 180. Kwa hiyo tunaona kuna faida kubwa sana ya kufuga nguruwe wa kisasa. Kuna changamoto mbalimbali ambazo tunaweza kukutana nazo katika ufugaji wa nguruwe. Hizi changamoto ni magonjwa, na ugonjwa mkubwa ambao unatusumbua ni homa ya nguruwe, kwa kitaalamu tunaita African Swine Fever. African Swine Fever ni ugonjwa ambao hauna kinga wala tiba, lakini mfugaji anaweza kuzuia ugonjwa huu kwa kuzingatia mambo kadhaa, mfano usafi wa mabanda, lakini pia kutumia dawa ambazo zinaua vimelea, kusafishia mabanda, lakini pia kuweka getini au sehemu ambapo unaingilia tunaita foot bath. Kuhakikisha mtu yote anapoingia bandani basi asafishe miguu yake na mikono yake kwa kutumia dawa, lakini wavae protective gears kama overall, lab coat au lab coat, au pia unaweza wakavaa gumboot pia kwenye miguu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawaingizi magonjwa. Ila pia unaweza ukatumia maji ya kisima. Ni mazuri zaidi kutumia maji ya bombani kwa sababu haya yanaweza kuja na ugonjwa. Lakini pia kitu kile cha kuzingatia kwenye kuhakikisha tunajizuia na huu ugonjwa ni kukuwa na taarifa kuhusu tatizo hili. Inapotokea, ukitakapopata taarifa kwa wenzako basi utajua namna gani ya kujikinga. Lakini magonjwa mengine mengine madogo madogo kama kuharisha na magonjwa mengine kama minyoo, basi ni vizuri kuwa na daktari ambaye akaa anapita kwa ajili ya kukutibia na kukuangalizia nguruwe wako kuhakikisha kuwa wana afya njema. Nguruwe mkubwa anatakiwa apate dawa za minyoo angalau kila baada ya miezi 2. Hizi dawa za minyoo zinasaidia kupunguza tatizo la ukuaji duni, kwa maana kwamba nguruwe akiwa na minyoo mingi hawezi kukua vizuri na wala hawezi kuwa na afya bora na wala hawezi kupa matokeo mazuri. Kwa hiyo ni vizuri umpatie dawa za minyoo kila baada ya miezi 2 angalau, ili kuhakikisha kwamba magonjwa haya ya minyoo hawezi kuleta shida yoyote. Lakini pia katika ufugaji wa nguruwe, nguruwe kwa kawaida wanaweza wakazaa vifaranga kuanzia 10 mpaka 12 au pungufu ya hapo. Kwa hiyo sasa changamoto imekuwa inawakuta wafugaji wengi wanashindwa kuwalea vifaranga hawa vizuri kuhakikisha wanafikia ule umri wa kuweza kupata matokeo mazuri. Tunaposemea magonjwa, magonjwa mbalimbali yanaweza yakawepo shambani kwako bila wewe kujua.
Kwa hiyo ni vizuri daktari akifanya matembezi angalau mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi, inaweza kukusaidia wewe kupata taarifa muhimu ambazo daktari anazo na akakufanya wewe usiwe kwenye changamoto kwa baadaye. Lakini pia unapoingia kwenye ufugaji huu wa nguruwe hakikisha kwamba unajua faida zake na hasa kwenye swala la masoko. Nguruwe hawana shida kwenye soko, lakini wafugaji wengi wamekuwa wakifuga na wanapata shida kwenye soko kwa sababu wanakuwa hawana taarifa za masoko. Kwa hiyo ni muhimu pia kutafuta taarifa za masoko kutoka kwa wafugaji wenzako, kuungana na umoja wa wafugaji wa nguruwe. Pia unaweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na masoko ya nguruwe. Lakini soko la nguruwe sio shida sana. Lakini pia tunachotaka kusisitiza zaidi kwenye biashara ya nguruwe au kwenye ufugaji wa nguruwe ni uhakikishe kwamba mfugaji ni mtu ambaye yuko karibu na daktari, lakini ni mtu ambaye yuko karibu na mtaalamu ambaye anaweza kumpa elimu na anaweza kumpa ushauri kila inapobidi. Kwa hiyo ukihitaji huduma mbalimbali, madawa mbalimbali, au ukahitaji labda kununua vifaranga, pia sisi tunatoa huduma hii ya vifaranga. Unaweza kufika ofisini kwetu Sabasaba CCM mkoa. Sehemu hii pia tunaweza kukupa ushauri zaidi kuhusiana na ufugaji wa nguruwe. Lakini pia kama utahitaji vifaranga kwa ajili ya kuanza kufuga nguruwe au wa kisasa, ambao kama nilivyoainisha hapo aina ya mbegu za nguruwe unaweza kupata kwa gharama nafuu. Lakini pia matibabu yao, dawa zao pia unaweza ukapata hapo. Lakini pia sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba mfugaji anapoingia katika ufugaji wa nguruwe, basi tunampa msaada wa kielimu kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi mitatu, ili kuhakikisha kwamba anakuwa anapata huduma yetu kwa wakati na kwa muda wote, kuhakikisha kwamba anaweza kusimama vizuri na kufikia hatua nzuri katika ufugaji wake. Ndani ya miezi mitatu basi tutamfundisha mambo mengi, kuanzia kwenye mabanda, namna ya kufanya usafi, malisho na mengineo. Kwa wastani, nguruwe mkubwa anatakiwa ale chakula angalau kilo 2 hadi kilo 3 kwa siku. Na pia chakula kinaweza kuongezeka kulingana na shughuli ya nguruwe. Mfano, nguruwe aliyozaa itabidi aongezewe chakula kulingana na idadi ya vifaranga alivyozaa. Kwa hiyo sasa, ni chakula gani ambacho nguruwe wako anatakiwa kupewa? Nguruwe mkubwa anatakiwa kupewa chakula chenye mchanganyiko wa vitu mbalimbali, virutubisho vitu mbalimbali ambavyo vina virutubisho tofauti tofauti, ikiwepo pumba, mashudu, chumvi, lakini pia bila kusahau dagaa, lakini pia unaweza ukaweka damu. Vyakula hivi vikichanganywa katika formula ambayo inatakiwa, basi vinaweza kumpa nguruwe wako virutubisho muhimu vya kuweza kukua haraka na kukua vizuri. Kama utahitaji formula kwa ajili ya nguruwe wako, aidha ni kuanzia wakiwa wadogo mpaka wakubwa, pia tunaweza tukakupa formula ya kuandaa chakula chako wewe nyumbani. Lakini pia kuna vyakula maalum ambavyo unaweza kununua dukani ambavyo vimeshaandaliwa kwa ajili ya nguruwe wako, ambavyo vimekuwa vimeshachanganywa na virutubisho hivi vyote muhimu, pia unaweza kununua. Lakini pia kuchanganya chakula mwenyewe ni nafuu kigharama, lakini pia ukipata formula nzuri kutoka kwa wataalamu inaweza kukupa matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha pia kwa wale wahitaji ambao watahitaji formula kwa ajili ya kuandaa vyakula vyao kwa ajili ya nguruwe wao, pia zinapatikana. Lakini pia katika ulishaji, hakikisha kwamba unapolisha nguruwe wako umpe pia maji ya kutosha. Maji ni muhimu kwa sababu nguruwe anapokula anatakiwa anywe maji ya kutosha. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo unaweza kuzitumia. Unaweza ukatumia drinkers ambazo zinajengewa moja kwa moja kwenye banda lako, lakini pia unaweza kutumia mfumo wa kuwa na tenki zenye mfumo wa maji ambao unaweza nguruwe wako wakawa wanakunywa yale maji kupitia kwenye drinkers za ukutani ambazo zimekuwa tunaziita ni kama ni tips ambazo zinawekwa ukutani ambazo nguruwe anaweza kunywa maji kama inavyoonyeshwa hapo kwenye screen. Lakini pia unapofuga nguruwe wako, wanapokuwa wanakula chakula kizuri na wanakunywa maji mazuri, hakikisha pia wanapata dawa za minyoo kwa wakati, kwa sababu unaweza ukamlisha vizuri nguruwe wako, lakini kama anakuwa na minyoo hawezi kukupa matokeo mazuri, kwa sababu ile minyoo inamrudisha nyuma, na wewe pia unaweza kuwa unatumia nguvu kubwa pasipo kuona matokeo mazuri. Kwa hiyo uwanja wa lishe ni mkubwa kuhusiana na nguruwe. Kwa hiyo pia nguruwe kuna muda wanahitaji kupata supplement za vitamin ambazo tunaita ni premix. Hizi pia unaweza kuchanganya kwenye chakula cha nguruwe wako ili kuhakikisha kwamba anakupa matokeo mazuri. Kwa hiyo haya yote na mengine zaidi unaweza kuyapata ukifika ofisini, lakini pia tunakukaribisha Mgolole Farm. Pia hapo unaweza kujifunza na kuhudumia mambo mengi kuhusiana na ufugaji wa nguruwe, aina za mabanda na ramani za mabanda ambayo yanafaa kwa ajili ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo ni elimu kubwa sana ambayo ipo, unaweza kuipata na ikakurahisishia wewe katika ufugaji wako wa nguruwe. Lakini pia nataka kujitahidi angalau kila wiki nguruwe wako wanatakiwa waoge kwa kutumia dawa. Hizi dawa ni acaricides ambazo zinaua wadudu, lakini pia wadudu wa ngozi lakini pia zinasaidia kuhakikisha nguruwe wako anakuwa safi muda wote. Unaweza kutumia dawa mbalimbali ambazo ni maalum, lakini hakikisha kwamba unapata dawa nzuri kutokana na ushauri wa daktari. Kwa usitumie tu dawa ili mradi ni dawa, lakini hakikisha kwamba umeshauriwa na daktari utumie dawa aina gani ili kuhakikisha kwamba nguruwe wako hawapati changamoto yoyote ya ngozi kulingana na dawa utakayotumia, lakini pia uhakikishe kwamba dawa hiyo inaenda kumsaidia nguruwe wako kupona au kuwa salama katika ngozi, kwa sababu nguruwe anaweza kupata magonjwa mbalimbali ya ngozi ikiwepo wadudu, lakini pia ukurutu na magonjwa mengineyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuogesha nguruwe wetu kila angalau kwa wiki mara moja. Lakini kwa nguruwe ambaye ametoka kujifungua au amezaa, usimuogeshe kwa kutumia dawa, kwa sababu ile dawa ni sumu. Kwa hiyo kama itanyonywa na vile vifaranga vya nguruwe vinaweza kaua wale vifaranga. Kwa mara nyingi huwa tunazuia kumuogesha yule nguruwe ambaye yuko na watoto au vifaranga akiwa ananyonyesha. Kwa hiyo inaweza kuleta madhara kwa vifaranga.